Habari mwanafamilia wa SQF TV, nikukaribishe sana katika chaneli yetu hii ambayo utajifunza mengi hususan masuala ya afya. SQF TV leo tumepiga kambi katika hospitali ya rufaa Dodoma almaarufu kama hospitali ya General, na tumekutana na watoto wa nyumba moja ambayo wote wana mdomo wazi. Tatizo hili la mdomo wazi ni tatizo ambalo linatibika. Kama SQF tumeona tukusogezee taarifa hii, maana ni nadra sana kukuta watu wa familia moja wana tatizo hili. Mkombozi Msauge ni baba wa watoto hawa na Witness Msauge ni shangazi wa watoto hawa. Wanatupa historia ya watoto hawa.
Na watoto watatu. Wa kwanza alikuja akiwa na mdomo wa sungura, wa pili ni mzima, wa tatu tena ndo akapatwa na tatizo hili. Kwa upande kwa baba yake, kwa mke wangu, kwa mama yake ana tatizo hilo tena, kwa upande kwa baba yake tena ndo ana tatizo hilo tena.
Tulikuwa tukisikia tu, lakini tukaja tukafuatilia upande wa kwa wifi yangu, wakasema hao ambao walizaliwa hivyo waliweza kupata huduma kwenye mashirika, lakini tukawa bado hatujafikiwa. Wiki lililopita ndo ambulance ikawa ilitufuata huko kijijini, ikawa imesearch ndo ikawa imewapata kwamba wakasema kwamba kuna shirika ambalo linawasaidia hao watoto, ndo wakawa wamechukuliwa moja kwa moja. Yaani ile kwanza wakikaa na wenzao wanakuwa wanajihisi wao ni tofauti. Hata kuna saa inafika anakuomba kioo, anakuambia mbona mimi mdomo wangu uko tofauti na wenzangu. Na pia saa anakula chakula, unakuta chakula kinakuwa kinadondoka, au saa anakunywa maji, unakuta maji yanakuwa yanamwagika. Namtegemea Mungu kwamba namuomba Mungu awatendee tuweze kuwa nao pia waweze kupona salama, kwa sababu tuna matumaini kwamba walio wengi wamefanyiwa hii huduma na wamepona, wako wazima kabisa.
Atanas Masele ni daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali ya rufaa Dodoma. Yeye amesimamia upasuaji wa watoto hawa na haya ndiyo anayotueleza.
Hapa leo tuko hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na tuna watoto watatu tutawafanyia operation leo. Hao watoto watatu, wawili ni wa baba moja mama moja, wote imetokea kwamba wana mdomo wazi, na mwingine ni wa mzazi mwingine. Kwa kifupi tunafanya kazi kwa ushirikiano na shirika la The Same Quality Foundation lenye makao yake mkoani Arusha, ambapo tunafanya upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi katika mikoa mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar kwa ajili ya kuwapelekea huduma karibu na wanapoishi. Kwa hiyo tunafanya Kagera, Shinyanga, Mwanza, Moshi, Dodoma, Unguja na Pemba pia.
Tumeanza hili zoezi juzi hapa hospitali ya mkoa na limekwenda vizuri. Kati ya wagonjwa watatu tuliowasaidia, wagonjwa wawili wametoka kwenye familia moja, na watoto hao wawili mama yao alikuwa na shida hiyo hiyo na alifanyiwa upasuaji wakati mtoto. Kwa hiyo inatuthibitishia kwamba ingawaje kuna sababu zingine za midomo wazi kwa hawa watoto ambayo kwenye mafunzo yetu ya zamani tumezungumza, mojawapo ni wajawazito kutokwenda kliniki kupata zile folic acid kipindi cha ujauzito. Sababu zingine kama tulivyosema vipindi vilivyopita kama kuvuta sigara. Lakini sababu nyingine ni kuwepo na viini tete kwenye familia. Kwa hiyo hii ni mfano mojawapo. Shida hii vile vile huwa inakwenda kwenye familia. Ni mfano mzuri. Watoto wote wamekuwa na shida, mama alikuwa na shida. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni shida ambayo inakwenda kwenye familia.
Ipi furaha ya wazazi wao mara baada ya watoto hawa kurejeshewa tabasamu?
Nashukuru sana dokta, mimi nimefurahi kuona huwa na matumaini tena watoto wanaendelea vizuri badala ya kufanyiwa operation. Na wale wazazi wanaowaficha watoto, mtoto akizaliwa na tatizo, tujue ni madaktari ndio inatakiwa tuwaachie ili waweze kutupa ushauri zaidi, na wao ndio watakao waponya.
Anajisikia vizuri tu, namshukuru Mungu, mtoto wangu ameweza kutibiwa Akaweza kutoka salama, na pia namshukuru Mungu vizuri sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kujifunza mambo mengi ya afya ambayo tutakusogezea hapa. Lakini usisahau, mdomo wazi unatibika tena bure kabisa. Mimi ni Samuel Ndoda, SQF TV.